Na nimshukuru sana Kamishna Sirro kwa kazi kubwa aliyoifanya na kitengo kizima cha kamati tuliyoiunda. Klabu zingine wameshaanza kutoa ushirikiano na kuna watu tayari tumeshawakamata. Sasa tukikukuta wewe mwenye klabu haujahangaika, tunahangaika na wewe. Hatuwezi kuhangaika na kete moja wakati unajua kabisa kuna zaidi ya kete 30 zinatumika pale. Sambamba na hivyo, tuna vijiwe 107 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam zinafanya biashara ya madawa ya kulevya. Mbaya zaidi, kamishna, kuna eneo unawakuta wakina mama wanauza vitumbua lakini pia wanazo kete. Mbaya zaidi, asubuhi unaweza ukaingia kwenye uwanja wa mpira. Juzi tu tumeingia Kitunda pale saa 11 asubuhi, tukamkuta mtu mmoja amewahi uwanjani, kazi yake ni kuuza hizo kete uwanjani za kokeni pale, na anauza kama karanga, na watu wanajua kabisa ukiingia kwa fulani unachukua tu unatumia. Askari wetu waliwahi pale, tukamkamata yule mtu na mwisho wa siku tukamkuta amebakiza kama kete 30. Maana yake ni biashara ambayo watu hawana hata hofu ya kuifanya. Kwa hiyo ukienda kwenye bandari bubu, nimeshakwambia nazo ni sehemu mojawapo ya maeneo ambayo watu wanatumia kupitisha. Tunazo bandari zetu, tunazo airport, tuna reli, tuna malori, tuna makampuni ya mafuta. Wengine wamiliki wanaweza wasijue nini kinachofanyika kwa wafanyakazi wao, lakini huu ni wito ya kwamba usipojua na tukakukamata, manake wewe na hizo dawa ni jambo moja, gereza linakuhusu. Ndugu zangu, nimeamua kutajataja kwa haraka sababu leo tunapata dira na mwelekeo wa kamishina wetu, na watu wamuone ili waendelee kumwombea, watu wamuone waendelee kumpa taarifa, si watu wamuone ili wamuinde kumuua. Mimi nitamuombea kama ambavyo Mungu ananilinda na yeye aendelee kumlinda usiku na mchana, hatimaye tufanikiwe. Pia na dawa au kipimo ambacho hiki inaomba mkakitafute kwenye famasi. Hiki kipimo kinampima mtu yoyote. Ukianza kuona mtoto wako ana dalili ambazo hazieleweki na unahisi mwanao anatumia madawa ya kulevya, kabla hata hujamleta kwetu, chukua hiki kipimo. Ukichukua ndani, ukimpima, kipimo kimoja tu, na hiki hauhangaiki, unatumia mkojo, huna haja hata ya kumtoboa damu. Ukichukua hiki ukadumbukiza kwenye mkojo wake, kitakupa matokeo ya aina ya madawa ya kulevya 7 ambayo kama atakuwa anatumia utapata majibu yake, uweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo kabla ya saa za jioni hazijafika. Ndugu zangu, natoa wito kwa wazazi, natoa wito kwa makampuni na taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba kampeni hii ya madawa ya kulevya haijaishia mikononi mwa serikali tu, inaenda mpaka kwenye levo ya familia, kuhakikisha kwamba si tu kwamba tunamuunga mkono rais wetu mpendwa, bali tunaokoa kizazi chetu na taifa letu kwenye majanga makubwa haya.